Je, umefikiria kuhusu Yesu Kristo? Kwa nini nimeweka ujumbe wangu katika sura ya swali? Watu wengi wanapokutana na tatizo au changamoto ya aina yoyote, huwa wanafikiria zaidi ile changamoto walionayo, wanafikiria zaidi kuhusu matatizo walionayo, lakini hawafikiri kuhusiana na Mungu. Na wengine wanalalamika, wengine wananung'unika, inaonekana ni kama Mungu yuko mbali nao. Yesu Kristo ana uwezo wa kukusaidia kwa sababu alipitia kama hayo ili aweze kukusaidia wewe. Si kwa sababu alikuwa amelaaniwa, si kwa sababu alikuwa hana uwezo. Alipitia kwa sababu alikuwa anataka aweze kukusaidia wewe. Kitabu cha Isaya sura ya 53 na mstari ule wa 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mateso aliyoyapitia Yesu Kristo yalikuwa ni kwa ajili ya mateso yetu sisi. Kristo alienda msalabani kwa niaba yetu ili sisi tuwe salama. Anza kumfikiria yeye aliyekwenda msalabani pale. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake biashara yako imepona, ndoa yako imepona, uchumi wako umepona, maisha yako yamepona, uzazi wako umepona, familia yako imepona. Kila kitu kimepona kutoka kwenye kifo cha Kristo Yesu, kutoka kwenye mateso ya Kristo Yesu. Tunapaswa kufikiri kwa habari ya nafasi ya yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu. Huyo ndiye tunapaswa kufikiri kuhusu yeye. Alitoa nafasi ya pekee ya sisi kuwa watoto wa kipekee walionunuliwa kwa damu yenye thamani, damu ya Yesu Kristo. Huna haja kutafakari kutokana na matatizo yako, unataka kumtafakari Yesu. Nini ambacho kinakusumbua? Usikifikiri hicho, mfikiri Kristo ambaye amekwisha kukitatua. Kwa kupigwa kwake tumepona, sio tutapona, tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. It means wakati misingi ya dunia inawekwa na mwana kondoo akafanya nini? Akachinjwa. Nini maana yake? Ina maana kabla ya tatizo kuwapo, Mungu alileta suluhisho, akamchinja mwana kondoo tayari kwa ajili ya wanadamu ambao wanakwenda kuumbwa. Hii ina maana gani? Hata Adam na Hawa walifanya kosa wakati solution ipo tayari. Kwa kabla dhambi haijaingia duniani, tayari Mungu aliandaa suluhisho la dhambi. Kabla matatizo hayajaingia duniani, Mungu aliandaa suluhisho la matatizo. Mwana-kondoo akachinjwa. Kwa hiyo hauhitaji kufikiri fikiri kuhusiana na hali unayoipitia, unahitaji kufikiri kuhusiana na yeye aliyeshughulikia tatizo lako kabla halijakuwako. Bwana alitangulia kabla ya mateso yako. Kwa hiyo hakuna jipya kwake. Kwa tatizo lako ni wewe unayeliona jipya. Amen.
Inawezekana umeamka asubuhi ya leo unaumwa, si ndio? Ukicheki unaona huu ni ugonjwa mpya, sijawahi kuumwa namna hii. Lakini kwa Kristo hakuna jipya. Hilo nalo alishughulikia tayari. Inawezekana kuna namna fulani kwenye familia una tatizo, ukiliangalia unasema hili tatizo, sijawahi kuexperience tatizo kama hili. But to our Lord Jesus hakuna jipya. Mtafakari yeye aliyeangikwa pale msalabani. Rabashatapaya korabasando. Mtafakari yeye aliyesulubiwa. Usitafakari tatizo ulilonalo, usitafakari umasikini ulionao, mtafakari yeye aliyesulubiwa. Haleluya. Usitafakari vitu ulivyopoteza, mtafakari yeye aliyesema atakayenifuata mimi hatopoteza chochote, atapata mara mia duniani na kisha uzima wa milele. Mtafakari huyo. Haleluya. Usitafakari maneno wanayokuambia, wanayokueleza. Usitafakari uzushi, usitafakari umbea, usitafakari matusi wanayokutukana, usitafakari dharau wanayokuonyesha. Tafakari yeye aliyekugharamia. Wamekwambia mirija ya uzazi sijui imefanya fanya nini, sijui imefanya fanya nini. Usifikiri sana kuhusiana na mirija ya uzazi. Mfikiri yeye aliyekuwa ameiweka hiyo mirija ya uzazi ndani yako. Kila unachokutana nacho ni kipya kwako, lakini sio kwa Yesu Kristo. Wakikutukana wewe unachanganyikiwa kwa sababu ni jambo jipya kwako. Wakikusema unachanganyikiwa kwa sababu ni jambo jipya kwako. Ukiumwa unachanganyikiwa kwa sababu ni jambo jipya kwako. Ukipata changamoto unachanganyikiwa kwa sababu ni jambo jipya kwako. Lakini kwa Yesu Kristo sio jambo jipya. Aliyajua, akayapitia, akayashinda. Kwa sababu hakuna ambacho kilifanyika kwa Yesu ambacho hakukijua. Yote aliyajua. Alijua kwamba atadharauliwa, atasulubiwa, atakufa, siku ya tatu atafufuka. Na alikuwa anawaambia wanafunzi wake wazi, lakini walikuwa hawamuelewi. Petro akasema, huwezi kufa Bwana. Sababu anaona jinsi alivyo huyo Bwana. Hapa anatafakari na anakufa kufaje? Yaani nimemwona huyo anafufua mtu alafu anakufa, anakufaje? Nimeona huyu mtu anatakasa wenye ukoma, hivi anakufaje? Petro anaona hapana, hiki ni kitu ambacho hakiwezekani. Akamwambia, rudi nyuma shetani, kwa maana uyawazayo sio ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kufa kwake yalikuwa ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana kwa ajili yako leo. Sema, Bwana Yesu, kuanzia leo sitafikiri fikiri kuhusiana na matatizo yangu. Tafakari zangu nitakutafakari wewe, kwa jina la Yesu.
Unanishangaza wewe Bwana kwa matendo yako, hata niseme niimbe, siwezi maliza hizo sifa zako. Yani upako umepitiliza Baba, uko peke yako, hakuna wa kufananisha.